Ambacho tumewekewa kuhakikisha kwamba na sisi pia tunatoka kutangaza fursa na maeneo ya uwekezaji katika sekta ya madini ili wawekezaji waweze kuja zaidi. Kitu kingine ni kuzuia na kupambana na utoroshaji wa madini na biashara haramu ya madini. Tumelifanya kwa ufanisi, nimesema hapo nyuma, tunaendelea kulisimamia. Mheshimiwa Waziri wa Madini Dr. Biteko anasema kila mara, kama unataka kushiriki kwenye utoroshaji wa madini, jiandae na vitu viwili: kufilisiwa na kufungwa jela. Na sisi kama tume tunaendelea kusisitiza kwamba hatupendi haya mambo yatokee kwa wananchi wetu au watu wengine ambao wanashiriki katika hilo. Basi nitoe rai kuachana na hiki kwa sababu sisi ni kipaumbele chetu kuhakikisha kwamba madini ya Tanzania yananufaisha kwanza Watanzania na taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo tutasimamia vyema swala la utoroshaji wa madini pamoja na biashara ya udanganyifu kwa maana ya madini fake. Mwisho kabisa ni kuendelea kutoa elimu kwa umma, wananchi, wawekezaji pamoja na jamii kwa ujumla. Njia sahihi ya kuweza kupambana na utoroshaji, njia sahihi ya kuweza kupambana na biashara haramu, unaweza kutumia vyombo, lakini ni kutoa elimu, especially elimu ya sheria, kanuni, miongozo na taratibu, lakini pia elimu ya uzalendo ili kuhakikisha kwamba kama unamuona mwenzako anafanya tukio ambalo sio sahihi kwa manufaa ya nchi yetu, basi unaweza kulitolea taarifa na linaweza kudhibitiwa mapema. Hayo ndio tulikuwa tumejiandaa kama Tume ya Madini. Nitoe rai tu kwa wawekezaji wote na wananchi wote wa Tanzania, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ili kuhakikisha kwamba sekta ya madini inakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi wetu, hasa wananchi wale wa chini, tuweze kukusanya fedha nyingi ili fedha hizo ziweze kutumika kwenye maeneo mengine kama elimu, miundombinu, afya, kilimo na maeneo mengine kama hayo, ili kwa pamoja tuweze kuinuka na kufikia uchumi mkubwa zaidi ya huu tulionao. Wa wadau katika usimamizi wa sekta ya madini. Tume imekuwa ikikutana na wadau mbalimbali, tunashare mawazo pamoja, tunatatua changamoto pamoja. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uelewa mmoja na kushirikiana katika mawazo. Hata leo hii nikitoka hapa naenda kukutana na Chamber of Mines, tunajadiliana changamoto ambazo wachimbaji wakubwa na wakati wamepeleka kwenye chamber. Tunakaa pamoja, tunatafutia ufumbuzi. Kama ni swala la kisheria tunaishauri wizara, kama ni swala la usimamizi liko ndani wetu basi tunalitatua. Lengo ni kuhakikisha kwamba wawekezaji wa ndani na nje ya nchi wanakuja, wanawekeza na sekta ya madini inaongeza mchango wake kwenye pato la taifa. Mwisho kabisa ni usimamizi wa fedha za serikali. Tume toka ianzishwe mwaka 2018 hadi mwaka 2021, kwa miaka mitatu minne mfululizo tumepata hati safi kwa kuwa tumesimamia vizuri fedha ambazo tunapewa na serikali, kwa maana ya matumizi yake kama ambavyo inaelekezwa kutokana na bajeti ambayo tunakuwa tunatengewa. Hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo yapo katika sekta ya madini kupitia Tume ya Madini na usimamizi mzuri wa tume ambao tukiwa tunaufanya ili kuhakikisha kwamba mwananchi mmoja mmoja, mwekezaji, taifa letu kwa ujumla linanufaika na rasilimali madini iliyopo hapa nchini. Kwa kumalizia, tunavyo vipaumbele ambavyo tumeviweka kwa mwaka 2022-2023. Tumeweka kipaumbele, tumewekewa lengo la kukusanya shilingi bilioni 822. Kwetu sisi hiki ni kipaumbele. Hatutoiangusha serikali, tutahakikisha kwamba tunafikia malengo haya chini ya usimamizi mzuri wa wizara. Lakini pia ni kuimarisha usalama, afya, mazingira pamoja na usimamizi wa matumizi ya baruti. Kama nilivyosema, tutaendelea kusimamia vyema kama ambavyo tumefanya huko nyuma kwa miaka mitatu minne mfululizo. Hakuna matukio makubwa makubwa ya kupoteza uhai wa binadamu. Ni matukio tu ya kawaida ambayo lazima yanapatikana katika changamoto za ufanyaji kazi. Kwetu sisi hiki ni kipaumbele kuhakikisha kwamba usalama unaimarika migodini. Lakini pia nimesema tumepewa jukumu la kuhakikisha ile madini mkakati yanasimamiwa vizuri na yanaendelezwa. Kwetu sisi hichi ni kipaumbele. Kwa wale wote ambao hawaendelezi maeneo yao, nitoe rai tu, hatuna nia ya kufuta leseni za watu wala kunyang'anya leseni za watu. Lakini pia kama serikali hatutovumilia kuona mtu anashikilia maeneo na hayaendelezi.